Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana lidini alislam wal iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, al-a'malu bil khawatim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyil karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbab ar-rasul, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola yule ambaye kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga manhaji zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, nasi tumepata sifa tunaitwa ni Waislamu, tena tumeamini. Mola yule ambaye kwa uwezo wake ametuamsha usingizini mpaka kufikia muda kama hunu, tunapatikana nasi tukiwa miongoni ndani ya majumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu alaina an naqula alhamdulillah, inatupasa tuseme alhamdulillah, kwa sababu si kwa uwerevu wetu na kwamba sie ni wajanja sana ama sie tuna akili sana ndo tukaweza kulifanikisha hilo, hapana, bali ni kutokamana na namna anavyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake vile anavyotaka yawe. Nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta juu ya mgongo wa ardhi kama hili, ndo tumekwenda na siku hizo sifa kwamba tunaitwa ni Waislamu baada ya kumsikia na baada ya kuyafuata mafunzo aliyoleta na baada ya kuwasikia wale ambao kwamba wametoa kutoka kule kwake yeye Bwana Mtume. Sikuacha, nimetuma sala salamu zende kwa familia yake, sahaba zake, wanawe na kila yule ambaye kwamba alimsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu mpaka ukafika pale ulipo. Na vile vile sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo nasi tutaenda kuambulia sehemu ambayo kwamba tunaililia na kila tukikaa tunafanya bidii ili tukaingie katika sehemu ile. Ama baada ya hayo, ikhwani, ndugu zangu katika imani, kila lenye mwanzo siku zote huwa na mwisho. Ndugu zangu katika imani, hakika siku zote hata ule mpira tunaouangalia Huwa mtamu na uchacha zaidi ukifika taimu za mwisho. Ndugu zangu katika imani, hata chakula huwa kinakuwa kitamu zaidi kikifika mwisho. Katika darasa zetu ambazo kwamba zimetangulia, tuliambiana kwamba Nana Aisha radhiallahu anha anaeleza mazungumzo ambayo kwamba yeye anazungumza kitu alichokiona na ananifundisha mimi na wewe yale mambo aliyoyaona kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na maongezi aliyoongea na Aisha ni kwamba linapoingia hili 13, japokuwa sasa hivi tunaenda kumaliza kabisa, linapoingia hili 13 kwamba ndipo muda umeisha, Ramadhani inatupa mkono. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likifunga kikoi chake vizuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likizidisha bidii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bali alikuwa akifanya itikafu kabisa. Kuna mmoja kati ya masahaba anazungumza kwamba katika hizo siku za Ramadhani ikija ikifika 10 ya mwisho, mimi kila siku iita ni Lailatul Qadr. Kila siku inakwenda kwa Mungu, yeye anasema kila siku alikuwa akifanya bidii kwa kuitafuta siku kama hiyo. Basi hii inatufunza nini? Hii inatufundisha kwamba tufanye himaya, tuwe na bidii, tena tuzidishe zaidi ya pale ambapo kwamba tumefikisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ambayo kwamba nimeinukua akisema, al-a'malu bil khawatim, matendo siku zote huangaliwa mwisho wake ukoje. Matendo yako yale yote unayoyafanya, basi nenda ukabarizi na ufurahie mwisho wa hayo matendo. Swali langu laja ni, Ramadhani unaimaliza malizaje wewe kiibada? Ramadhani unaimaliza malizaje wewe kutokamana na vile ulivyotangamana na wenzio? Ramadhani unaimaliza malizaje wewe kutokamana na kuongea kwako ukweli, kutokamana na kutoa kwako sadaka, kutokamana na kusoma Qur'an, kutokamana na kuleta dhikri? Ramadhani
Allah subhanahu wa ta'ala anasema walal akhiratu khairun laka minal ula, mwisho ni bora zaidi ndugu zangu katika imani kuliko mwanzo. Mwanzo inaitwa ni kitu past tense, lakini sahii tuko katika continuance, sahii tuko mahala penyewe kabisa. Sahii sisi tunaongea sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi. Upoje na hii Ramadhani? Bwana Mtume yeye ashazungumza akakata kauli akasema, al-amal bil khawatim, matendo huangaliwa mwisho umeishaje. Ule mwisho umeyamalizaje hayo matendo mema? Hiyo Ramadhani yako namna ulivyoifunga umeimalizaje? Ndugu zangu, tuuchunge mwisho. Mwisho ni kitu muhimu sana. Kule kumaliza kwako ndo ni kitu muhimu, huenda kikupatie mengi yaliyokuwa na thamani ambayo kwamba utaenda kuyaringia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, andamana nami tuangalie hii ni hadithi tuweze kudadavua haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla tuenda kuingia katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatutuma kwa mtume ili tukamfuata mtume, tuangalie kiundani mtume anatakaje. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, mnachonyie kigezo chema kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu anataka kuona uso wake, basi kioo chake awe ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu anataka kuona nguo zake namna zilivyomfit, aende kwenye kioo aweze kujiona namna alivyopendeza, basi wa kukupendezesha wewe ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, hakika mnacho kigezo chema. Kama mnataka kuiga basi ndeni mkamuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume katika hadithi anatuambia, man ahabba an yuzahziha anin nar, yule ambaye kwamba anataka kuokolewa kutokamana na moto. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasemaje?
Yule ambaye kwamba anataka kuokolewa na nini? Hatutaki. Yule ambaye kwamba anataka kuokolewa na nini? Ama sisi hatutaki kuokolewa na moto. Peponi kuna baridi sana bwana. Sisi mishipa yetu na mifupa yetu haiwezi baridi hata kuingia huko huko bwana. Ama una oda ya gunia la viazi kuja akhira ututengeze chips. Yule ambaye kwamba anataka kuokolewa na moto ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika surati Ad-Dahr, anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika tumeziandaa njia hizo mbili, ima ushukuru, uchague njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutie peponi. Ni kwamba umeshukuru neema zote ambazo kwamba Allah amekunemesha. Kakunemesha kwa wewe ni Muislamu, kakunemesha neema ya akili, kakunemesha neema ya kwamba una imani, kakunemesha neema ya uhai, neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya kufahamu, neema ya kujua jema ni lipi ukalifuata, na neema ya kujua baya ni lipi ukaliepuka. Ukazishukuru neema kama hizi, ukamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaenda akakutia peponi. Wa imma kafura, ama ukaziona hizo neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukawa mwanasayansi tena mweledi kabisa, ukasema everything is natural, ukasema kila kitu ni natural bwana, kuna lolote, kuna Mungu, hakuna nini, kila kitu natural. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye kwamba anataka kukombolewa na moto. Ndugu zangu, hii ni fursati dhahabia ama si fursati dhahabia? Is this a golden chance or no? Kwamba Bwana Mtume anauliza, anasema yule anayetaka, yule anayependa kwenda kuingizwa peponi alafu akombolewe kutokamana na moto, yule anayependa kuokoka kutokamana na moto, wayudkhala aljanna, kisha akaingizwe peponi. Basi kama unataka hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faltuutiki maniyatuhu, basi nawe hakikisha hufi. Upo eh? Kama unapenda Allah akuokoe wewe kutokamana na moto na alafu akakuingize peponi, make sure haufi, make sure haufi mpaka uwe umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hakikisha hufi mpaka umwamini Mwenyezi Mungu na siku. Kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqati, muogopeni Mwenyezi Mungu mpaka siku mnakufa. Wala tamutuna, na wala msikubali kufa tu bure bure, usife tu kifo kama cha mbuzi bwana. Wala tamutuna, wala msife ila wa antum. Imerudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasemaje? Yule ambaye kwamba anataka kuokolewa kutokamana na moto na akaingizwe katika pepo, basi naye ahakikishe hafi ila akifa na kufa kifo cha kwamba yeye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeamini vipi wakati mimi bado moyo wangu uko vile vile haujasafika? Wanakuwaje watu walioamini? Watu walioamini wanafanana vipi na sisi tuweze kufanana nao? Allah subhanahu wa ta'ala asemaje katika Quran? Qad aflahal, hakika wamefaulu walioamini. Wale walioamini ndo waliokuwa wamefaulu. Sasa sisi tunafanana nao vipi? Kwanza wanakaaje? Wako wakoje watu walioamini ili nasi tujiingize? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia yule ambaye kwamba anataka akombolewe na asiingie motoni, yule ambaye kwamba anataka kukombolewa kutokamana na moto wa Jahannam, kisha baada ya kukombolewa asiache tu hamala, bali abebwa akaingizwa katika pepo. Naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama unataka hivyo, bila shaka kila mtu anataka kukombolewa asiingie katika moto, si ndio? Hata wale wasiokuwa sisi nao wanajidai kwamba eti wamekombolewa. Unawasikia tukisema ameokoka, si ndivyo? Yeye anasema ameokoka. Sasa sijui anaokokaje. Basi tuache kule kule, sisi Hakutuhusu. Twende na neno la Bwana Mtume. Bwana Mtume anasema yule ambaye kwamba anataka kuokoka, kuokolewa kutokamana na moto, na alafu asiachwe tu hamala, bali baada ya kukombolewa na moto akaingizwe katika pepo, basi naye ahakikishe hafi, ila akifa afe hali ya kuwa amefanyaje? Amemwamini Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunakufa hali ya kuwa tumeamini? Naam. Sisi hufa hali ya kuwa tumeamini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dalili moja miongoni mwa zile dalili 18 za kumjua aliyekufa alikufa na imani ni kwamba atakufa hali ya kwamba paji lake la uso linamwaika jasho. Zile dalili 18, moja ambayo kwamba ukimuona marhumu roho imetoka lakini anakata jasho, ujue huyu kama alikufa akiwa hali hii, huyu moja kwa moja tumpatie dhana njema kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakikisha ufi mpaka uwe umefanyaje? Umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyati nasi ma yuhibbu, kisha uwafanyie watu yale ambayo kwamba wanayapenda. Siku zote utokapo mbele za watu, toka kwa yale ambayo kwamba watu wanaridhia kwako. Usiwe mnyanyasaji kwao, usiwe mate katika mdomo wa kila mtu, ni wewe unaongeleka. Japokuwa wanadamu ni wale wale bwana, si ndio? Tunasema wanadamu ni wale wale bwana, si ndio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka uninakili vizuri. Bwana Mtume amesemaje? Yeyote ambaye kwamba anataka kukombolewa na moto na akaingizwe peponi, si ndio? Hakikishe naye hafi, ila akifa afe hali ya kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, si ndivyo? Jambo la kwanza ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analitoa, anasema mambo mawili haya ukiyafanya moja kwa moja utaelekea kupata uokozi ama ukombozi. Anasema la mwanzo, hakikisha unawafanyia watu yale ambayo kwamba wanapenda. Kuna kibarua hapa, si ndio? Kibarua kizito kizito. Kama wanaweza kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu, mimi na wewe tutawezaje? Mwanadamu akilala sana, akiamka na lani, nimelala sana paka mbavu zinaniuma. Akikosa usingizi, wallahi jana sikupata. Akishiba sana hulani, akitoshiba sana hulani, akichoka hulani mwanadamu, akitochoka hulani, hivyo hivyo. Akiwa na kiu sana mwanadamu hulani, ulimi ukishinda maji maji, sasa ulimi wangu kwa maji maji bwana, tafikiria minga mia bwana. Yaani mwanadamu ndo yule yule. Yaani yeye kukiwa na jua kali atalani, mvua ikinyesha siku tatu ndo atalani kabisa. La mwisho, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii anasema waliyatu nas ma yuhib wa yuti ilaihi, alafu hakikisha watu utawatendea yale ambayo kwamba unapenda wewe kutendewa. Kule kwingine akazungumza akasema ahibba linasi ma tuhibba linafsika, si ndio? Uwafanyie watu yale mambo ambayo kwamba wewe unapenda nafsi yako ifanyiwe. La mwanzo hakikisha unawafanyia watu mambo mazuri, alafu vile vile lingine la mwisho Bwana Mtume akasema, alafu hakikisha unajitokeza na kuwafanyia watu yale ambayo kwamba unapenda wewe ufanyiwe. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka ukombolewe na moto wa Jahannam, kazi ndiyo hiyo. Mpira uko kiwanjani sasa, ni wewe, goalkeeper hata hayupo, ni wewe na ile miti tu, unafunga unapiga nje. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba kila kitu waga kiko wazi katika Uislamu. Man amila salihan, yeyote atatenda jema anatenda kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa, na atakayetenda uovu, fa alaiha, ni juu yake. Kisha Allah anamaliza anasema wama rabbuka bidhalamin lilabid, Mwenyezi Mungu si dhalimu atamdhulumu mja. Mwenyezi Mungu hakuna atakayemdhulumu siku ya Kiyama, kwani haijaja katika akidi faman ya'mal mithqala dharratin, atakayetenda jema mfano wa mdudu chungu ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na vile vile ukatenda ovu mfano wa mdudu chungu pia utaliona, mpaka utajiuliza siku ya Kiyama, mali hadha alkitab, hiki ni kitabu aina gani?
Ma yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha. Kitabu hiki kimedhihirisha vijikosa vidogo, kikosa kidogo tu hiki cha kusema fulani ananuka mdomo, sikumwambia, nimezungumza tu huko nasikia umesikia hiyo? Kuna nini? Fulani ananuka mdomo, yani halina hata uzito, lakini pia litaandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia nenda ukafanye dhambi shurqa, alafu nenda ukafanye dhambi ghurba, alafu siku ya kiyama yote yatakutanishwa mahala pamoja ili ufanyiwe hisabu kutokamana na makosa kama yale. Ndugu zangu, muda ni sasa. Iwapo si sasa, basi hakikisha ni sasa hivi. Allah ametuambia katika maneno ambayo kwamba tumefungulia akisema, walal akhiratu khairun laka minal ula, mwisho ni bora zaidi kuliko mwanzo. Hivi ni wangapi na wangapi tunafundishwa kila siku, tunasikia wanataja siku zote masahaba wangapi na wangapi walikuwa vile, lakini baada ya kuregea kuwa sawa, leo hii wakitajwa wao mwenyewe wanasema naam, unazungumza radhiyallahu anhu. Mbona usituwekee CV mzuri baada ya kuondoka kwako? Mbona mnataka ukiondoka tu sasa ameenda bwana, ametuchosha bwana, aende? Ndivyo unavyotaka. Man amila salihan fali nafsihi. Ikhwani, hadithi ambayo kama imetokamana na Abu Huraira radhi Allah imwangame Abu Huraira. Haya yote tunaambiwa ili tujiweke nayo kando, kwa sababu walal akhiratu khairun laka min alula. Hadithi hii ni Abu Huraira asema, amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, la tahasadu. Vile vile mnavyopendana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe ni tabia endelevu. La tahasadu, musihusudiane, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifasiri husda akisema inal husd, hakika hiyo hasadi, takulu lhasanati, inakula yale mema unayoyatenda. Just imagine, inakuwa ni kana kwamba hii Ramadhan wewe umebeba mkeka ama umebeba kamba, unaenda zako pipeline, huku nyuma kamba inaungua mpaka ukifika pipeline, ukikaa unataka kushughulikia kamba, ukiangalia nyuma ile kamba yote imeungua kwenye mkono. Hiyo ndio hasad. Tuacheni roho za kuhusudiana, kwa sababu kuhusudiana kuna kula yale mema yote uliyoyatenda kutoka umeanza moja Ramadhan umekuja mpaka leo, swala zote zinahusudika, dhikri zako unazihusudu mwenyewe, pengine umefanya yapi yote unayachoma mwenyewe. La tahasadu, musihusudiane, na mkiacha kuhusudiana mutapendana haki ya kupendana, kwa sababu kinyume cha uhasidi ni kupendana. Wala tanajashu, kisha msichunguane. Huyo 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 msichunguane Waislamu, msichunguzane, msichunguzane bwana, kuwa na dhana njema na yeyote. Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kuwa na dhana njema. Wewe umefunga na una dhana mbovu, umefunga asitoke mtu kuona akatokea na huku tayari ashakutengezea kitabu, bado wapate mapublisher kina nani, utengeze kitabu uuze, utakujua soko liko sawa wala soko liko sawa. Leo ukiona mmoja atoka na huku mwingine atoka na kule, wewe ushatengeza kitabu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hajakataza hili? Hajazungumza ndani ya Qur'an akasema wala tajassasu, si ndio? Wala msifanyeje? Msichimbane bwana, msichimbane. Na msipofanya hivi, hebu angalia kinyume cha kuchunguzana, mtakuwa mnafanyaje? Mnapendana, si ndio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitutakia kheri. Kumbuka, walal akhiratu khairun. Sijui hii inafanya kazi. Walal akhiratu khairun. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hiyo akhira ndiyo yenye kubaki. So haya yote unayoyafanya, inna dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ambalo kwamba tunatafuta mavuno yake tukayapate akhira. Mwenzangu na mimi umeweka nini kwa ajili ya akhira? Wewe kile ambacho kwamba umepanga ukavune akhira ni kitu gani? Wala tanajashu, wala msichunguzane, wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya.
Musifikiriane vibaya. Niambie, mkiacha kufikiriana vibaya mtafanyaje? Mtafikiriana? Kinyume cha kufikiriana vibaya ni kufikiriana vizuri, si ndio? Ah, huyu kabeba mzigo huyu. Huyu lazima ana mzigo. Hebu tufikirie tofauti na huyu kabeba mzigo, tutasemaje? Huyu hajabeba kitu huyu. Kuwa na dhana mzuri, na ukiwa na dhana nzuri siku zote utakuwa na amani. Utakuwa na amani katika swala, utakuwa na amani kwenye nyumba yako, utakuwa na amani hata ukila mili yetu pia itawanda. Wala tabaghadhu, wala musibughudhiane, wala musikasirikiane. Cha kushangaa hapa maustadhi wanapiga kelele kutoka darasa Ramadhani chungu mosi mpaka tumefika leo, watu wanazungumzia kuhusiana na bughdha, lakini ushangae kuna mtu ana force amefunga hivyo hivyo, hamuniambii kitu. Amefunga na kuna mtu fulani siongei naye ngo, yeye na mimi. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatumwamini? Anatuambia Monday na Thursday wanasamehewa watu wote. Jumatatu na Alhamisi watu wote wale wana makosa madogo madogo yote husamehewa, isipokuwa watu wawili ambao kwamba wana shahana baina yao. Huyu kasema yule siongei naye ngo, yule siongei naye, yule hata akija wakati nimekufa nimefunikwa nguo inaonekana mimi nitatoka niende soko, yule siongei naye. Yule hata nikikutana naye motoni mimi natoka naenda moto mwingine, na nikikutana naye kwa pepo mimi natoka naingia motoni. Kuna watu wanaongea hivi, yaani mtu anaongea utafikiri anapumua jivu. Wewe unafungaje na unakwenda tofauti na hii? Ngoja tu, umenipa lift, nimeingia pale ndani ya gari, tukiondoka tu kidogo napiga honi po po. Wewe utasikiaje wewe? Wewe mwenye gari utasikiaje? Tunaenda kidogo popo, tunaenda tena popo, utasikiaje? Niambie wewe utanichukuliaje? Ni mimi najiongelea mimi. Tunaenda kidogo po, utaniambia nini? Ustadhi, kwanza tuheshimiane. Tuheshimiane. Kwanza itakuja ustadhi, tuheshimiane. Pili, hebu nishafungua, sukuma mlango ustadhi, kabla nikuvunjia heshima. Bismillah, si ndio? Ustadhi tawakal. Tena na kauli mzuri ustadhi, tawakal. Kefu Allah. Kakwambia usiweke shahana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe na shahana dhidi ya Muislamu mwingine, usiwe na kitu alafu ati unajilazimisha umeingia katika funga. We mrongo bwana. Hakuna chenye unafanya bwana. Hakuna, tusidanganyane. Allah anasema qul haqqu min rabbika faman shaa. Yeah. Zungumza ukweli unaotoka kwa Allah. Huyu ni Allah anazungumza haya. Zungumza ukweli unaotoka kwa Allah. Faman shaa, atakayependa, falyumin, ataamini. Wa man shaa, na atakayependa, falyakfur, akufuru tu jeuri zake. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mkikubaliana na ukweli, Allah anasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum wa man yuti llaha, atakayemtii Mungu yale anayoyataka, wa rasulahu, na mtume wake yale anayoyataka, atafanyeje? Faqad faza, atakuwa amefaulu. Je, kinyume chake yule Ali, yule Imam Ali mimi siongei naye ngo, tamnifanye nini? Ha? Tumefanyeje hapa? Namkosoa yeye au nakosoa Allah aliyesema tusifanye hivi? Kila Alhamisi na Jumatatu wanasamehewa watu mazirlion ya watu, tukiachana na mshirikina kule, isipokuwa watu ambao kwamba wamekaa katika mgongo wa ardhi, alafu mtu ana shahana na mwingine, mimi nina chuki na fulani, yule simuongeleshi ng'o. Hawa sisi tunafunga tukitarajia nini? Msamaha wake Allah, si ndio? Lakini kutokamana na mnasaba wa haya maneno, msamaha unupata. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukielekea mbele kabisa ya hii ni hadithi kwa kutaka kuimaliza kwa sababu wakati haunami, anasema Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine. Muislamu huna ruhusa ya kumdhulumu Muislamu mwingine, huna ruhusa ya kumbughudhi Muislamu mwingine.
Huna ruhusa ya kumbughudhi, huna ruhusa ya kumwongelea vibaya, huna ruhusa ya kumdhulumu, huna ruhusa ya kumnyang'anya. Imamu Shafi anasema idha shita an tahya saliman min al-adha, zama ukitaka kuishi juu ya huu mgongo wa ardhi usiudhike kabisa. Ukitaka uishi bila kuudhika, alisanuk, ulimi wako jua kucontrol. Usitembee na jina ya mtu mtaa mzima na jina ya mtu, kila unapofika unamzungumza mtu. Alisanuka la tadhkuru bihi aurata al-imri, ulimi wako usitaje aibu za mtu mwingine. Yalla, tuko Ramadhani ndugu zangu, tuko chunga ulimi, usitaje aibu za mtu mwingine. Kisha ukumbuke fakulluka aura, wewe mwili mzima ni aibu, si ndio? Tunajua hiyo eh? Si Allah paka anatufundisha ile, anasema balil insanu ala nafsihi, si ndio? Wewe kakae kando tu kidogo, msahafu huo umefutwa wote, hakuna hata herufi moja, wote huo umekuwa drawing, alafu uanze kujiandikia kutoka umebadee, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Kama utaomba msahafu mwingine, kama utaomba buku lingine, kwa sababu ni mengi sana. Ndio wakati huu, walal akhiratu khairun, huu ndio wakati wenyewe ndugu zangu katika imani, tuyafanye ya kuyafanya ili tupondokee katika yale anayaridhia Allah. Basi iwe ndio sababu Ramadhani 2026 ili mimi na wewe tukakutane ndani ya pepo. Umejiandaaje kutokamana na hii Ramadhani yako ukakutane nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe unaona inakupeleka peleka vipi? Ndiyo, bali insana ala nafsihi basira. Wewe unaionaje hii Ramadhani? Hizi funga zako kuanzia moja mpaka tumefika leo, wewe unaionaje? Ni kwa sababu tunapenya ndani ya pepo au tunafungiwa nje ya gate? Ni wewe mwenyewe. Sijasema, sijataja mtu, kwa sababu mtu wakati mwingine akikataa kuelewa analazimisha wao ametuambia hivi. Sijaambia mtu wala sijataja mtu. Waislamu, juu ya Waislamu ni haramu kumpiga ukamwaya damu yake, yale mambo ambayo kwamba hayatakani mimi na wewe Muislamu tufanyiane. Ni haramu kumwaya damu ya Muislamu mwingine chuka. Ni haramu kunyang'anya mali ya Muislamu mwingine kihali yoyote. Ndani ya hiyo hadithi, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utashangaa mtu kafunga na mwaya damu ya mwingine, mtu kafunga na iba mali ya mwingine, au anamnyang'anya mtu mwingine. Ni haramu. Katika hii hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema ni haramu kukejeli hadhi ya mtu mwingine, mali yake, damu yake, heshima yake pia. Ukiitwaza heshima ya mtu mwingine umejitoa katika misingi ya Uislamu. Ndugu zangu, ndipo penyewe hapo. Hapa tulipo ndipo penyewe, ili tuipeleke funga yetu iwe sababu ya kutupeleka mbele ya Allah tukiwa tunamemetuka siku ya Kiyama. Kinyume chake tutakuwa tunajikosea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unafikiria kwa nini anatuambia al-a'malu bil khawatim, matendo usifika kule kule mwisho? Nyote mnakubali hivyo eh? Kwamba tendo lolote usifika likifika, si tumeambiana hapa, boli inazidi kuchacha ikiwa imefika kule mwisho mwisho kabisa, mpaka unasema kama tungeongezewa 5 minutes watu wangelala. Nikimalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa katika hadithi ambayo, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu nipe mimi habari kutokamana na kitu ambacho kwamba nikikifanya atanipenda Mwenyezi Mungu. Na ujue Mungu akikupenda si matendo yako yote yanapendwa, si ndivyo eh? Kwa sababu anapenda mtu haoni kasura yake, si ndio? Tumeambiana love is blind, si ndio eh? Ukipenda unakuwa tongo, kila kitu utafuata tu. Lidha sahaba anauliza akimaanisha, ya Rasulullah, dalluni ala al-amal, niambie mimi jambo ama tendo, idha amaltahu zaman, kilitenda hilo tendo, ahbani Allah, Mwenyezi Mungu atanipenda, wa ahbani annas, wakadhalika watu pia nao watanipenda. Huyu bwana anatafuta hubu sehemu mbili, kwamba atapendwa ni Allah kisha atapendwa na Watu ninaotangamana nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, izhad fi dunia, ipe nyongo dunia, ipe nyongo, ipe nyongo dunia. Yani dunia iache vile ulivyokuja ikuta, uwe nenda nayo hivyo hivyo ilivyo. Dunia isikubadilishe kwa sababu ni kitu utaachana nacho. Ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhadu fima indahu nnas yuhibbuka nnas, kisha uvipe nyongo vilivyomo mikononi mwa watu, watu watakupenda. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Ajalie haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuiepuka. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.